Raba Kajaja, kama kawa kama dawa, langu jina natua tena tena kwa madaha. Langu jina ni MC Raha ndani ya BWTV, nikiwa kwa awamu nyingine ambayo kwamba ni ya health. Tunazungumzia maswala ya afya nikiwa na wageni wangu siku ya leo ambao watakuwa wanatupeleka hatua kwa hatua. Nakumbuka pia wanazo ripoti hapa ndipo taanza tu moja kwa moja ni wakaribishe wageni wangu ndani ya studio zetu, alafu hayo mengine tutakuwa tunang'amua. Karibu sana. Nianze kwa mkono wangu wa kulia kule.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa majina ninaitwa Ezekiel Gitau. Mimi ni community health promoter. Mimi nahudumu katika area ya Bondeni na nashukuru kuwa hapa.
Asante sana Bwana Ezekiel Gitau ambaye najua unakwenda kwa majina mengi. Jina ambalo nalifahamu sana ni Elda. Karibu sana dadangu. Yes.
Yes. Nashukuru sana kwa hapa, na kwa majina ni Esther Ndungu na mimi ni CHP hapa Bondeni.
Community Health Promoter. Ah, kazi safi. Karibu sana dadangu, tueleze jina lako.
Okay, asante kwa fursa hii. Jina langu ni Mary Brenda Kadima na mimi ninapenda kuitwa Brenda kwa sababu nahudumia jamii, daktari pale mashinani. Asante.
Daktari pale mashinani. Tunaanzia hapo hapo kwa daktari pale mashinani. Bi Brenda, napenda unieleze what is your role as a CHP?
Mwanzo kabisa ningependa kusema ya kwamba katika kazi zetu za mashinani sisi tuko katika vijiji ambavyo vinahudumia wananchi hapa mashinani kama CHP, na tuko vijiji 7 na tuko community health volunteers 70 katika maeneo haya ya Bondeni, na hapo ndio mahali ambapo tunafanya kazi zetu za kuweza kuhudumia wananchi katika hali ya afya. Na ningependa kusema ya kwamba majukumu yetu kama daktari mashinani ama CHP ni kwamba jambo la kwanza sisi tunaweza kusema kuna ile referral ile ambayo tunaweza kumwambia yule ambaye tumemhudumia kwa kuweza kumfunza mambo ya afya, kisha sisi hatufanyi kazi ya kutibu bali ni kuweza kumwelekeza aweze kupata matibabu pale hospitalini. Na jambo lingine pia tunasaidia kuzuia, kuna yale magonjwa ambayo ni ya kuzuia kama vile kunawa mikono, tunawaelimisha pia jinsi ya kuweza kuweka maji yawe masafi, mitaro yawe safi, na hiyo ndo sana sana majukumu yetu.
Asante sana. Wacha nipige pasi nyerezi hapa kwa dadangu Bi Esther Ndongo atueleze daktari mashinani, your relationship, mnaingiliana vipi na wananchi, the community, relationship yenu iko vipi?
Kwa upande wa relationship na community iko sawa kabisa, maana mimi kama CHP ama daktari mashinani nimechaguliwa kutoka kwa ile community, so wananifahamu na pia ninawafahamu. Kwa hivyo sasa relationship yetu inakuwa rahisi, na ikikuwa upande ya kuwork together, tuna work together pamoja vizuri kwa sababu wanajua hadi mlango. Kwa hivyo mtu akipatwa na shida anajua atakuja abishe na tuelewane, anataka kusaidiwa aje.
Nafikiri asante sana, umeeleza vizuri. Utampokeza Bwana Gitau hicho kipaza sauti atuambie ripoti mkipata, wakati ambapo ripoti inakuja inafikaje? Kwa sababu nyinyi ndio kama daraja between the community and the hospitals. Hiyo ripoti, that connection, how mnaipeleka vipi?
Okay, kulingana na ripoti sisi tuko very well structured kama community. Kulingana na vile wenzangu wamesema, madada zangu, ni kwamba kama mimi Gitau niko na household zangu zile nimetengewa. For example kwamba kama mimi area zile manyumba natembelea ni 234.
234
and 34 household. Sasa wakati ninatembea ninafaa kutembea kwa hizo household kila siku, lakini si zote. Inategemea na vile nimejipanga. So wakati nitaenda kwa household, nimeingia kwa nyumba, tuseme nimeingia kwa Bi Hadija. Nimeingia, nimewajulia hali, ninajua ni wana, nini, nikipata ripoti kwamba kuna mgonjwa. Dada yangu Brenda amesema kwamba yetu sisi si kutibu. Yetu ni kwamba tumepata mgonjwa, tunapeana habari, tunafanya referral. So si referral, sisi katika structure ya afya sisi ni level 1.
Then level 2 tuko na hospitali yetu hapa ambao ni Bondeni Dispensary ambayo inajulikana kama Methonge. So mimi nikipata kwamba huyu mgonjwa siwezani na yeye na ninaona ni mgonjwa, na mrefer. So ripoti inatoka mashina, ni kama ile bottom up. Unatoa ripoti chini inaelekea pale, pale ndo anapata matibabu.
Asante sana, umeeleza vizuri Bwana Gitau. Hiyo imenipa jibu langu kwa swali ambalo nilikuwa niulize. Sasa sitaliuliza kwa sababu how you relate umeeleza na how you work, kwa sababu nimeelewa vile structure ya level 1 ya CHP inafanya kazi. Labda pengine dada yangu hapa BS Andongo atatueleza common conditions. Kuna yale magonjwa ambayo kwamba labda yanajirudia rudia, mna hizo ripoti unazipatapata labda kwa household zako, sijui kama kuna yale magonjwa ambayo unapata yanajirudia rudia.
So kwa upande ya magonjwa tuna deal na, kuna magonjwa mengi, kuna magonjwa ambukizi, communicable diseases na uncommunicable diseases.
Good.
So kwa zile ambazo tunaweza kudeal nazo ni hizi ndogo ndogo na zile ambazo ni kubwa, maana wako tumepewa ile training, tumejua tunaweza kufanyia kama nipate kama Mr. Gitau sasa ako diabetic, ninaweza kumpima diabetes, nina kipimo glucometer, naweza mpima ako na diabetes. Then nita record ako hiyo sukari ilikuwa ngapi. Kama ni pressure nitampima nijue ilikuwa ngapi.
Naam.
Hapo sasa ndio mwisho wangu.
Right.
Hapo pengine ni kumrefer na mrefer kwa facility aende asaidike kwa facility. Then kuko na hizi ndogo ndogo. Hizi ndogo ndogo kama homa nini, hizo pia bado nafanya nini? Na refer.
Oh, una refer.
But the most conditions ni hizi ndogo ndogo kama hizo, lakini kuko na pia nikikuangalia ngozi naona kama uko na worms. Hizo nina ruhusa ya kukupea dewormers.
Okay.
Shughuli kidogo kidogo kama hizo za homa nini nini. Mimi sina dawa lakini ninafanya nini?
Una refer.
Refer.
Okay.
But most of them, most of the diseases na zenye zinaokaa kwa mashinani ni hizo.
Oh, hizi ndogo ndogo.
Ndogo ndogo, homa nini nini. Kama kuhara. Though kuhara huwezi ita ndogo.
Kuhara ni kubwa.
Kuhara ni kubwa. But uwezo wangu ni kumfanya nini?
Kumrefer.
Kumrefer.
Kumwelekeza.
Kumwelekeza. But in future naona kama tutaweza kuwahudumia. Yes.
Kwa sababu tayari nyinyi ni level 1 hospital, na hiyo ni kauli ambayo kwamba ilitolewa na serikali kuhusiana na masuala ya matibabu. Kwa wale ambao nisikie upande huu mwingine, manake naona mnaufahamu, naona shughuli hii mnaielewa sana. Na pia tunashukuru sana na wale pia ambao wanafuatilia BWTV, mnapata kujua ni jambo la muhimu zaidi kuweza kujua CHPs, na hakikisha kwamba kama kuna jambo lolote elekea kwa hawa CHPs, wapatie ripoti yako na wakuelekeze mahali ambapo utapata kuhudumiwa bila matatizo yoyote. Who is highly affected?
Okay, asante. Na kabla nijibu hilo, ningependa kusema ya kwamba kukurekebisha kidogo ya kwamba sisi level 1 ni sisi CHP. Level 2 ni hospitali ambayo sasa iko katika level ya mashinani. Na kwa ile ambayo tunasema who is highly affected, tunasema ya kwamba kuna watoto, kuna wale ambao wana miaka zaidi ya 60 kwa sababu hao ndio wanapata magonjwa kama tegemezi, kama hiyo tumeambiwa na dada yetu Esther ya kwamba kuna magonjwa ya pressure, kuna mambo na kisukari. So tunapata ya kwamba watoto wako most highly affected kwa sababu kinga yao iko chini. Kwa sababu unapata mfano kama saizi vile kuna baridi hivi, utapata watoto wako na homa, zile homa ambazo kwa sasa ziko labda kwa sababu ya weather, ama unapata wakati wa kiangaza pia kuna weather ina change. So unapata wale ambao miaka yao iko chini na wale ambao miaka yao imeenda kwa sababu kinga yao ya mwili ingali bado iko chini. Yes.
Oh, the immune system iko chini.
Iko chini, yes.
Okay.
Yes.
Wacha nigonge pasi upande wa kushoto kwa Bwana Gitau atuambie, manake kuna mambo ambayo yanajitokeza. Mimi najua kuna upele, najua kuna chicken pox, kuna magonjwa ambayo kwamba ni ya ngozi. Kuna ugonjwa ambao kwamba umechipuka hivi sasa unajulikana kama Mpox. Na nyinyi kama madaktari wa mashinani, sijui jambo hilo kama alimwafikia na kama Halijawafikia. Mambo hayo yako vipi kuhusiana na jambo la ugonjwa huu wa Mpox?
Ukweli ni kwamba kama madaktari mashinani hata sisi tumesikia, lakini ukweli ni kwamba sisi hatujapewa directive from the Ministry of Health kusema jambo lolote. So, kwa hivyo sisi tunasoma kwa magazeti, tunasikia kwenye runinga na zile sehemu zingine. Kwa hivyo hatujapata ripoti kamili ambayo tunaweza share na katika sehemu zenye tunafanya kazi, lakini wakati tutapata directive tutaweza kunini. Lakini pia tunaelezea wananchi pia kwamba ni lazima wakuwe waangalifu. Kama utapata dalili tu za hizo nini, kwa sababu kuna dalili tumeelezewa ambazo tunasoma, kama mtu atakuwa na hizo dalili pia tunaweza kurefer, lakini hatuna the right information ambayo pia tunaweza elezea watu, kwa sababu ministry wamesema bado tutulie.
Ukizungumzia jambo la dalili, dalili ni kama inakaa kama upele ama inakaa kama chicken pox namna hii?
Ukiangalia hata sisi wakati tunaangalia kwa runinga, wakati tumeletea hizo ripoti, unaona dalili yake ni kama chicken pox.
Oh yes.
Lakini from there hatujui mambo iko vipi. So tunagojea ministry.
Thank you.
Wakishatuambia vile watatuambia, sisi tutaweza kupeleka the right information huko mashinani.
That is well informed. Kwa hivyo mwananchi, usiwe daktari kivyako, tuko na madaktari wa mashinani. Iwapo kuna jambo lolote utahisi kwamba linafanana na Mpox, fika kwa hawa madaktari wa mashinani wakuelekeze. Nipatie dadangu hapa mwisho kabisa anieleze what is your advice kwa wale ambao kwamba ni wananchi, wale ambao kwamba wanawaletea ripoti. Kuna mambo ambao unajua watu wanazungumza sana, watu wanakuwa madaktari kule mashinani, wapatie wasia wako, wapatie onyo ile wale ambao wanafanya mambo ambayo si sawa.
Kwa wananchi wote ningependa kuwa advise, niwaambie chochote ambacho mtu anapitia, iwe nini ama nini, usikuwe daktari. Kuja tuongeleshane, tuangalie kama inaweza kutibika, itatibika. Hakuna kitu yenye haiwezi tibika for now. So ukiona uko na shida yoyote ya afya, enda kwa mhudumu wako wa chini ambayo ndio daktari mashinani CHP kwa area yako, maana kila area iko na CHP.
Every area.
Every area iko na CHP wa hapo. Kwa hivyo ule mwenye alikufanyia registration, huyo ndio CHP wako. So ukipatikana na challenge yoyote ya iwe ni family planning, iwe ni nini, sote tunashughulikia. So anafaa aende, akuje, asiogope. Yes, akuwe rafiki. Na mimi nikuwe rafiki.
Ina maana kwamba nyinyi mnaweka siri za kila mmoja.
Lazima.
Thank you so much.
Lazima.
Kutoka kwangu bado tunazidi kufanya mambo toka kitambo, enzi za kina Leonard Mambo. Langu jina niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
You are watching Biashara Ward TV.